Giza likiingia katika macho ya nyama na mwili, huwa tunahitaji taa kuwasha ili tusipite nyakati mbaya, kukanyaga wanyama na kadhalika. Hili ni giza katika mwili. Lakini giza la kiroho likimpata mtu, mambo yake huwa hayaendi. Uwe umeokoka, uwe hujaokoka, kataa kukumbwa na giza la kiroho. Giza likimpata mtu, hakuna atakachofanya kikapata mpenyo. Hili ni giza la kiroho. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo, ile sura ya kwanza kabisa, mstari ule wa pili. Biblia inasema, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa tatu, Biblia inasema Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaiona nuru, akaiita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya kwanza. Pambano la kwanza la uumbaji wa Mungu katika dunia, anaanza kushughulika na kitu kinachoitwa kuondoa giza katika hali ya uumbaji. Biblia inasema Roho ya Bwana ikatulia kwenye vilindi vya maji, na wakati roho imetulia, Mungu akaona giza, atimisi kwamba hakiwezi kuendelea chochote mpaka giza lifanyeje? Biblia inaendelea kusema Mungu akaona nuru iwe itwe mchana na giza akaliita usiku. Kama ilivyo uumbaji na ndivyo ilivyo rohoni. Na ndiposa kwenye mambo ya rohoni, watu wakitaka kuharibu maisha ya mtu huwa wanatumia giza usiku. Na ndio maana mchawi akitaka kufanya jambo anafanya usiku, akitaka kwenda kuroga mtu anafanya usiku. Kwa nini? Kwa sababu usiku mambo ya watu huwa hayaendi. Nikikwambia utoke hapa utembee sijui mpaka Zogoani, kama huna tochi, njia nzima unakuwa unaweka tahadhari. Yaani kijani kikikugusa tu pa mdudu mdudu, Na wale wako kwenye maisha yako huwa ulishawahi kugongwa na nyoka kibo kibo kibo. Yaani kikigusa tu kijani, mtume, ya wengine oh, astaghfirullah, hai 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 hai, kumbe kijani. Kwa sababu gani? Uhalali wa giza uliwekewa mambo mabaya na uhalali wa nuru uliwekewa mambo mazuri. Na ndio maana Yohana anasema nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Walio wa nuruni wamewekewa kutawala. Haleluya! Kama wewe ni wa nuru na umetekwa na mambo ya giza, tunaamuru hilo giza, sio mapenzi ya Mungu kaa kwako, limekuja kwa bahati mbaya, limekosea njia. Tunaliamuru kwa jina la Yesu Kristo likutoke katika jina la Yesu. Na hilo giza likikutoka, utaanza kufanya ya Mungu katika damu. Hey, haleluya, haleluya, haleluya. Giza sio jambo zuri kwenye maisha yako. Biashara yako ikikumbwa na giza, hakuna kitakachoenda. Mahusiano yako yakikumbwa na giza, Utakuwa unakula msingi baada ya kula faida, kwa sababu giza kazi yake ni uharibifu. Mtu mmoja aseme amina, haleluya. Mtu mwingine aseme amina, haleluya. Kwenye maisha likiingia giza, ndugu yangu, hakuna utakachofanya kikafanyika. Na giza sio mpaka ujue kwamba mimi hapa nimefungwa na giza. Giza lina uvuvio wake. Unaweza ukawa gizani na usijue uko wapi gizani. Unaweza ukawa gizani na ukaona upo wapi nuruni. Lakini giza likimpata mtu, tunajua kwenye matendo. Kama ulikuwa unafanya field fulani, hiyo field haiendi vizuri. Kama ulikuwa kwenye biashara, hiyo biashara haiendi vizuri. Hata ukijikakamua, hata ukijitutumua, tutajua hii ngoma imeshakamatwa na giza. Kwa damu ya mwana kondoo, giza liondolewe ndani yako, giza liondolewe kwenye ndoa yako, giza liondolewe kwenye biashara yako, giza liondolewe kwenye biashara, giza liondolewe kwenye ndoa, giza liondolewe kwenye uchumi. Tunatangaza leo kwa damu ya mwana kondoo. Haleluya, haleluya. Giza likimkamata mtu, ndiposa Mungu anasema roho ya Bwana ikatulia. Ili uweze kutoka kwenye giza inahitaji utulivu. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili uhitaji kufunguliwa mahali, inahitaji